Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote unaponisikia, kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Kabla sijaongea sana kwa kina, maana ni kweli nitaongea kwa kina, naomba unipe dakika chache tuweze kumshukuru Mungu na kumkaribisha Roho Mtakatifu kwanza katikati yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante. Nasema asante kwa wema na fadhili zako kwetu. Asante Baba kwa neema yako kubwa maishani mwetu. Tumeiona siku nyingine tena uliotuandalia kwetu sisi watoto wako. Baba, tunaomba Roho yako Mtakatifu awe katikati yetu siku ya leo. Yeye aliye mwalimu mkuu wa maarifa yote ya kimbingu aweze kutufunulia yale yaliyo sirini, atufunulie zaidi na zaidi maandiko yako matakatifu, tuweze kukufahamu wewe na tuweze kujifahamu sisi. Yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba yangu, tunaomba Roho yako Mtakatifu ambaye aliye mtendaji mkuu wa kimbingu, basi akapate kutembea katika maisha ya watu na kubadilisha maisha ya watu siku ya leo. Asante kwa wewe anayenisikiliza, maana utampa utulivu wa kusikia neno lako la uzima, na hilo neno linaenda kufanya mabadiliko ndani ya maisha yake, na hatimaye atakuja kukutukuza wewe. Yote ni kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana. Tunakushukuru kwa yote unayotenda. Asante kwa kuwa umetusikia pale tunapoomba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Mungu akubariki kwa kufungua video hii au audio hii. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kutokana na somo lililopita au ujumbe uliopita. Nimeona limeweza kupata impact fulani. Najaribu kutafuta neno impact kwa Kiswahili. Kwa hiyo limeweza kuleta mrejesho fulani ambapo nimeona watu wengi wakinitafuta, na ni thibitisho kabisa kwamba lile neno limeenda kufanya kitu kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo napenda kumtukuza Mungu, napenda kumtukuza kwa yote anayoyatenda. Kwa hiyo leo sitaki kuongea sana, ila kuna vitu vya muhimu naomba uvisikilize sana sana katikati na mwishoni, ndo vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa kusikiliza. Hapa mwanzoni inakuwaga introduction, ili kwamba atakayesikia basi aweze kujua kitu gani kinachoendelea, au yule mgeni ambaye ajua ya mambo basi apate ufumbuzi mwanzoni, then baadaye tuweze kulishana vile vitu vya ndani. Kwa hiyo nakusihi uweze kukaa hadi mwisho wa hii video, na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kichwa cha habari ni kuishinda roho ya mauti. Huenda kawa umeshawahi kulisikia hichi kichwa cha habari na unaweza kuwa na uelewa wako. Mungu akubariki. Ila naomba utege sikio uyasikie haya, yanaweza yakakuinua sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nikielezea kiufupi, roho ya mauti ni roho ambayo inasumbua watu wengi sana. Umauti uko kwenye kila eneo jamani, sio magonjwa tu, sio magonjwa tu. Tumekuwa na kukariri kwamba mauti ni mwili tu, magonjwa tu. Hapana, vipo vingi sana. Yani sijui nikwambieje, vipo vingi sana. Hii roho inaenda kwenye maeneo mengi sana ambayo wewe unaweza hata usiyadhanie, unajua. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikwambie kwamba mbali na yote, Yesu alishinda roho ya mauti, na kuthibitisha hilo ni kwamba alifufuka. Alifufuka na akalionyesha hilo. Kuna watu wana miungu lakini miungu yao ilikufa.
na ndio anayoiabudu, ilikufa, haina historia ya kufufuka. Ila Mungu wetu tunayemwamini Yesu Masihi, yeye alithibitisha uzima uko kwake kwa kufufuka. Yesu asingefufuka tungekuwa na mashaka, mbona anafanana na wengine? Lakini ni yeye hafananishwi. Yeye halinganishwi. Kwa hiyo kama hakuna ambaye anaweza kuthibitisha, hiyo miungu haiwezi kuthibitisha kama Yesu alivyothibitisha, basi nyote nyamazeni, miungu yote nyamazeni chini, kuanzia sasa. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kwa usema hilo, ukisoma Luka 24 mstari 36, ukisoma Mathayo 28 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea, baadaye ukisoma Yohana sura 20 mstari wa 19 na kuendelea, utaona jinsi Yesu alivyopata ushindi, akafufuka, amethibitisha uzima ndani uko kwake. Alifufuka akawatokea wanafunzi wake na wakastaajabu kweli. Lakini yote ni kuonesha ushindi kwetu sisi. Maana roho ya mauti sio ya mchezo mchezo, ndio maana ilibidi Yesu mwenyewe aje. Ashuke kuzimu, amnyang'anye adui shetani funguo za mauti na kuzimu. Hili linadhihirisha, ukisoma katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 18, kwamba yeye anazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa nini hizo funguo? Kwa nini siwe funguo zingine? Inadhihirisha kwamba ni sehemu ambayo tungeonewa sana sisi watoto wa Mungu, na ndo sehemu ambayo ndo tunaonewa sana. Kwani uongo? Japokuwa Yesu amechukua ufunguo wa mamlaka, lakini sisi wenyewe tunatumiwa bila kujua, tunatumiwa kuingiza hii roho ndani yetu, lakini ukombozi yani ulikuwa huko ni wa kwetu kabisa. Nitakueleza inakuwaje kwamba sisi ndo sababisho. Lakini Biblia imeweka wazi. Biblia inatupa nini? Inatupa mfano wa kumjua Mungu na wa kumjua Mungu katika mwili ambaye ni Yesu Kristo aliyokuja duniani, wa kumfahamu. Biblia na haya maandiko yanatupa picha halisi ya sisi wana wake. Lakini yote nakwambia ni kwamba kwa nini Yesu alichukua ufunguo wa mauti na kuzimu? Ni nini kinachotuconnect hayo mambo mawili na sisi juu ya ukombozi wake, juu ya ukombozi wa ulimwengu? Mahusiano gani? Tunajua sisi Mungu ni uzima. Sawa. Na kama kufufuka kwake Yesu ili sisi tupate uzima, kwa sababu lengo la Mungu kumleta mwana wake hapa duniani ni sisi tupate uzima wa milele. Kitu gani kinapinzana na uzima? Kitu gani kilicho kwenye high grade, kilicho kwenye level ya juu ambacho kinaweza kikamsababisha mwanadamu asipate uzima, ambacho kinaweza kikamhangaisha mwanadamu duniani, kisichompa raha mwanadamu? Mwanadamu akaona ni shida kuishi, mwanadamu akaenda mwishowe kuzimu na sio uzimani kama Mungu alivyopanga. Kitu gani? Mauti na kuzimu. Hivyo sisi, yani Yesu akawa na hizo funguo kwa ajili yetu. Sasa kabla sijaongea sana, nataka ujue hayo mambo. Kumbuka, usipoteze track. Nimekwambia mwanzoni Yesu alithibitisha kwamba yeye ndo ana uzima. Achana na hiyo miungu mingine.
Na alilithibitisha hilo. Hata miungu mingine inaweza ikathibitisha, inaweza ikakuwa shuhuda, sema basi tu hataki kuongea. Ila hawana ujasiri huo wa kusema oh, Mungu wao alifufuka. Mungu hawana huo ujasiri. Ndio maana yeye Yesu halinganishwi wala hafananishwi, kwa sababu hakuna aliyefanya hicho kitendo. Haya. Cha pili nimekwambia nini? Funguo za mauti na kuzimu. Kwamba kwa nini ni funguo hizo? Kwa nini sio kitu kingine? Ni kitu ambacho kiko kinyume na uzima. Lile lengo la Yesu kushuka hapa ni sisi uzima. Unaona? Uzima ambao utatupa raha duniani, utatupa furaha, amani, maendeleo. Lakini kinachokinzana ni mauti na kuzimu. Kwa hiyo ndo eneo kubwa, kumbuka ni level ya juu. Ni level ya juu ya ushindani wa uzima. Mauti na kuzimu. Haya. Kingine, leo naenda haraka haraka. Nataka kuna vitu vya muhimu na naongea mbele, kwa hiyo nataka niwe nafasi ya kutosha. Haya, utajuaje kwamba kuna roho ya mauti inakuzunguka? Ni saini gani ambayo wewe mtoto wa Mungu au wewe unayenisikiliza utatambua kwamba kuna roho ya mauti inanizunguka? Tusome Biblia. Tusome Zaburi. Natumaini una peni na daftari unaandika. Itakusaidia ukiwa unaomba. Hicho ndo kitu watu wanakosea. Hatuombi kutoka tu na fahamu zetu tunazozijua. Hatuombi kwa mazoea. Kutokana kwa sababu najua neno, yani kwa sababu mimi nazoea sana. Hata kama unanena, unanena kwenye spirit gani? Unanena kwenye source gani? The source must be him. And him is the word of God. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza siku. Unaweza ukarejea. Unarejea lile neno, unalitafakari. Unalisoma lile neno, unalitafakari. Unavyozidi kutafakari, linakuwa sehemu ya maisha yako. Na ushindi ndio tunapatia hapa. Hata ukiomba, roho yako inajua the source. Haya, ukisoma Zaburi sura ya 116 mstari wa 3 unasema, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Tunajuaje bado mauti imenizunguka? Kumbuka hapa amesema naliona taabu. Kwa hiyo inamaanisha taabu na huzuni na shida vinaonekana, na vinaonekana kwenye uhalisia wa macho ya kibinadamu, sio ya kiroho, ya kibinadamu. Lakini zile shida na huzuni zilizojidhihirisha katika mwili katika ulimwengu wa kimwili zinadhihirisha hali inayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo bado lazima tuwe na uhakika kwa nini hizi kamba za mauti zinazunguka. How inakuwaje hizi kamba za mauti na za kuzimu zinanizunguka? Twende Zaburi sura ya 18 mstari wa 4 mpaka wa 5. Natumaini unanifuatilia. Sura ya 18 mstari wa 4 mpaka wa 5, nao unasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Bwana Yesu asifiwe. Yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Hofu. Hofu ni ishara kubwa ya mauti inakuzunguka. Nimekuambia mauti sio tu eneo la afya, ni maeneo mengi. Kinyume cha mauti ni uzima. Life and death. Kwa hiyo tunahitaji uzima maeneo mengi, yaani uzima maeneo mengi, na hii ni level, yani sijui nikwambiaje. Mauti ni eneo ambalo limejikita sana, limepanuka wigo, unajua limeshona, sio eneo la lele mama. Sio eneo la lele mama. Kwa hiyo mauti ni kitu kweli cha kusimama na kupigana nacho, sio kitu cha kukimbia. Ni kitu cha kukabiliana nacho na kupambana nacho, sio kitu cha kukimbia. Huwezi ukapigana na mauti kwa staili hiyo. Tunaishindaje mauti? Kwa kuogopa? Kwa hofu? Hapana, hofu ndo inachochea mauti. Hofu ndo inachochea mauti, lakini Yesu alituonyesha namna ya kuishinda mauti, ujasiri wa kukabiliana na adui. Mimi naweza nikakwambia mfano wangu. Maadui zangu ambao wanaokuja sasa hivi, wanaopambana na mimi sasa hivi, hawanijui, wamechelewa. Wangekuwepo wakati mimi niko kwenye eneo la mazoezi, wakati Mungu yupo ananifanyisha mazoezi kwa ajili ya kazi yake. Sasa hivi wamechelewa. Wamechelewa sana, na waonea huruma. Nawaambia nyinyi, mlikuwa wapi? Nyinyi ndio mmekuja kunionyesha sasa hivi. Achana na wale wachawi wale wakuja, achana na hao. Wamekuja wananitishia nini? Mauti. Wamekuja kunitishia mauti. Kifo eti wananitishia kifo. Wananitishia kifo mimi? Hebu nendeni mkanisome vizuri. Mnanitishia kifo mimi? Hamjui Mungu amenitoa wapi. Hujui Mungu amenipitisha wapi kwa ajili ya hili zoezi. Na nilikuwa niwaambieni, maana mlikuwa mnataka taarifa. Na niwaambieni kwamba nilikabiliana na mauti uso kwa uso, nilionana naye mauti, huyu hapa. Niliugua na kuugua. Lakini nataka ushuhuda wangu mimi ukunyanyue wewe. Na huu ushuhuda bado sijamaliza, kuna vitu nitavielezea hapo vitakusaidia wewe jinsi ya kufanya hivi, lakini nataka pia ushuhuda wangu ukunyanyue wewe. Nilikabiliana na yani mauti, siogopi mimi mauti. Eti mnakuja kunitisha sasa mmechelewa. Mlikuwa wapi? Acha niwacheke tu. Mimi nilikuwa nawacheka kwa kweli. Nawacheka. Nilionana na uso kwa hivi na mauti. Siogopi mauti mimi. Najua roho yangu iko wapi, najua mwili wangu uko wapi. Najua nafsi yangu ilipo. Iko kwenye mikono gani? Mikono iliyo salama, mikono ya Mungu. Sasa niko kwenye hali ya umauti, nipo kwenye hali ya kuugua, sijui mwisho wangu. Nimechoka kuhangaika mahospitali, nimechoka kwenda huku na huku na huku, nimechoka kupanga zile foleni za hospitalini, nimechoka kutoa hela, nimechoka. Nimechoka mimi na vitu vingi vya kufanya vya maendeleo, sina raha, nina huzuni. Hayo ni matokeo ya mauti.
ya macho ya mwanadamu. Huzuni, taabu, hiyo ndo naongelea. Lakini nataka nikwambie shina, ili leo tulikate hilo shina. Leo lazima upokee uzima. Haya. Sasa ilifika siku moja, kwa neema ya Mungu, maana sio mimi, nilisimama, moyo wangu ulisimama. Yaani niliposimama hadi moyo wangu, nafsi yangu, mwili wangu ulidhamiria kusimama kwa kile ninachoamini. Baba yangu alinipa nini? Alinipa dumu, sio dumu kama dumu, lakini alinipa chupa ya ile damu ya Yesu. Si tunatumiaga hizi juisi hizi za kudilute. Akanipa hiyo chupa, akanipa na maji aliyoyaombea. Akaniambia, mwanangu, damu ya Yesu inaponya. Amini hapo. Na mimi nikalidaka kama lilivyo. Nikasema sawa baba. Mimi nikaenda kusoma. Nimeenda kusoma huko na kunywa kila siku damu ya Yesu. Kila siku na kunywa damu ya Yesu. Na kunywa damu ya Yesu kila siku. Sasa chupa alionipa ya damu ya Yesu naona inakaribia kuisha, imefika kama robo. Hakuna kinachotendeka. Nikasema Mungu wangu, kwamba ina maana nini? Wanachonifundisha ni kwamba ni nini? Huyo Mungu wa baba yangu, baba ambaye amemshikilia toka nimezaliwa, na anasema vitu hivyo hivyo vya damu ya Yesu toka nimezaliwa. Mimi kwa neema ya Mungu nimezaliwa kwenye neema. Baba yangu na mama yangu walikuwa wameokoka, ila mimi mwenyewe ndo nilichelewa kuokoka. Lakini nilielewa kabisa kwenye mazingira ya kuokoka. Sasa nikasema sasa hivi ni nini? Ni nini ambacho baba yangu amekishikilia muda wote na chupa inakaribia kuondoka, inakaribia kuisha? Ni nini hicho? Watu wanaangalia damu ya Yesu. Na chupa nini akitendeki, hamna chochote kinachotendeka. Kumbe tatizo lilikuwa ni mimi. Tatizo sio baba, tatizo sio ile damu ya Yesu, wala tatizo sio chochote. Ile ilikuwa ni eneo la mimi kufanya contact, kugusana na imani ya kumwamini Yesu Kristo, kutenda katika mwili. Siku. Lakini muda huo sio kwamba nimekaa kizembe, niko bado namtafuta Mungu. Namtafuta Mungu, namtafuta Mungu mpaka kieleweke. Siku nikachoka. Nakumbuka ile dawa bado nakunywa, hizo damu ya Yesu bado nakunywa. Bado naugua, bado naenda hospitalini, bado huku nakunywa damu ya Yesu, ambapo huenda kawa ni situation yako unayenisikiliza. Ni hali yako. Damu ya Yesu huko bize unaipokea, lakini bado matatizo yako pale pale. Afya yako iko pale pale. Umauti uko pale pale. Sasa kilichotokea, siku nilichoka. Nilikuwa naenda kuhubiri chuo, nilipata nafasi ya kuhubiri chuo. Muda ule ndo ninaanza anza yani ile kujiamini amini nini. Nikaenda kuhubiri chuo, nilikuwa kwenye zile kasfeta za kasfeta nini, nikaenda. Na hapo nilikuwa nimefunga siku tatu. Nimefunga siku tatu, nilikuwa nafungulia jioni kwa sababu nilikuwa natumia ile dawa nini naumwa hivyo. Basi ile siku ya tatu, nikafanyeje? Nikasimama, nikasema Baba, mimi naenda kuhubiri. Ila leo ndo itakuwa siku ya mwisho mimi kuanza kunywa dawa hizi nilizopewa. Kuanzia leo mimi na hospitali basi, mimi na dawa zenu basi. Kama unataka nife, nife. Kama damu yako haifanyi kazi, damu ya Yesu haifanyi kazi kabisa, basi utaniacha nife. Ila kama damu yako Yesu inafanya kazi, najua nitaishi na sitosumbuka. Nimechagua kuamini damu yako. Nimechoka. Nilifika kwenye hatua nimesema nimechoka. Ninamtaka Yesu mzima mzima anayehubiriwa na baba yangu. Ninamtaka aonekane.
Niliongea toka moyoni kwa kumaanisha. Na kumaanisha kwangu sio tu kwenye mdomo, nilipiga hatua. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni imani yangu, na imani itajaribiwa. Sasa lazima uonyeshe. Nimekwambia ukitaka kukabiliana na mauti hutakiwi kuwa kizembe. Unatakiwa usimame kijasiri. Kama unasema huyu mtumishi Mungu ameniambia huyu mtumishi ndiye atakayeweza kuniongoza na kunikomboa na mambo yangu yatakuwa sawa, basi imani yako iwe pale. Nenda. Amekutuma uende pale, nenda. Yeye ndio atakulisha akufikishe kwenye hiyo level ya imani. Maana kodi ya anga la uzima, sawa, kuna anga la uzima, kodi yake, ufunguo wa kuingia humo ndani ni imani. Sasa imani zinatofautiana. Kuna level ya juu ya imani ndio unaweza ukagusa ikaja kuwa, yani uzima ukawa dhahiri katika mwili. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine wameweza kufika hiyo eneo, wengine ndo bado wanachuchumilia. Kwa hiyo lengo ya makanisa kuinuana kiimani. Watu wanapuuzia sana kukutana kanisani. Mimi sijui wewe unasubiria nini. Eti oh, mimi siendi kanisani, siwasikilize wahubiri, sijui wote, naonaga wote ni waongo. Haya, kana hiyo desturi yako. Endelea kuwa na taabu, endelea kuwa na huzuni. Ila tu naomba usimlalamikie Mungu wetu. Hatutaki. Jilalamikie mwenyewe. Usimlalamikie Mungu, maana hiyo sio shida yake. Hiyo shida yako. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukutana kanisani, kuna umuhimu wa kufuatilia watumishi wanachosema, mahubiri mtandaoni kama hivi. Maana inakutoa mahali pamoja na kupeleka kwenye imani nyingine ya juu kwa sababu yako. Ndio maana sisi tumewekwa kama watumishi wa Mungu, kutumika kwenu. Tunamtumikia Mungu ndio, lakini kwenu. Ila sisi ndo mnatuona kwamba sisi hamnazo, sisi ndo wakubangaiza, yani sisi ndo wale, lakini tumewekwa kwa kusudi, kwa kusudi la mataifa, kwa kusudi la watu. Ndio nyinyi. Tubu. Kama umeshawahi kuongea chochote kujua ya mtumishi wa Mungu, tubu sasa hivi. Haijalishi ndio unamuona ni feki sio feki, wewe muache. Huyo ni jambo la Mungu. Lakini mdomo wako usinyanyuke kusema neno baya kwa mtu yoyote. Mwache Mungu achukue nafasi. Haya, nisiongee sana. Kwa hiyo sasa nimekwambia ufunguo ni imani kwenye hilo anga la uzima. Kwa hiyo kama unataka kuingia kwenye anga la uzima siku ya leo, imani yako lazima ipande kutokana na neno la uzima ambalo ninajifundisha hapa, na pili ushuhuda wangu. Kwa hiyo naomba unisikie kwa makini sana. Haya, kwa hiyo nilivyosema kwamba sasa basi, kama nife na nife, ila nimechagua kuamini damu ya Yesu. Namtaka Yesu mzima mzima ambao babangu anamuhubiri. Namtaka mzima mzima kwenye maisha yangu. Nimechoka kutaabika na hizi dawa situmii. Kama unataka, yani ninataka kusimamia damu ya Yesu. Kama umechagua damu yako ndio, yani kama damu yako inafanya kazi. Nilisema hayo maneno. Kama damu ya Yesu inafanya kazi, basi nitapona. Kama haifanye kazi, basi nitakufa. Nilifanya hayo kwa maisha yangu. Na niko naugua kama nakufa. Hakuna niliyekuwepo naye wa kunisaidia katika hiyo nyakati zaidi ya Yesu peke yake. Hakuna ambaye nilikuwa na mimi. Msipendi kuongea shida zangu. Sio mtu upenda sana kuongea shida zangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ningeweza. Wapo wazazi wangu, wapo madada zangu, wapo marafiki wapo. Lakini hakuna naweza nikamweleza akanielewa. Kwa hiyo either ni wewe Yesu au hakuna kitu ninachoweza kukitegemea. Basi nikaenda kuhubiri. Ilikuwa ni majira ya saa 1, maana zilikuwa zinafanya saa 1 mpaka saa 3. Nikaenda kuhubiri. Nimehubiri na nakumbuka kuna hiyo video ambayo nilikuwa nimeonyesha. Kuna video niliposti niko kama eneo la darasani hivi.
Nahubiri kwa watoto. Ukiangalia video zangu Instagram au hata hapa kule chini nimeshika maiki naongoza. Watu wanafunzi. Ndio ile siku sasa. Ile siku ndio niliyosema hivyo. Hapo nahubiri, natoa hiyo sauti. Mwili hauna nguvu, ila nguvu ilikuja pale madhabahuni, sijui nguvu gani. Ila nguvu za Roho Mtakatifu zilikuja, natoa na koroma, na koroma, na koroma kwa ajili ya maisha ya watu, kwa sababu ni kusudi nimepewa, nimeitwa, nifanyeje? What should I do? Niache kazi ya Mungu? Niache kazi ya Mungu? Siwezi. Wito unakufanya ule utoke. Nimepakwa na mafuta, yale mafuta yanakufanya utoke, sio ukae nayo chumbani. Lazima niendelee kufanya kazi ya Mungu hata kama iweje. Mungu atakutana na mimi katika safari. Kila mtu ana mapito yake, kwa hiyo huwezi jua. Kwa hiyo ile siku nikahubiri, nikahubiri. Nimemaliza tu, Mungu alionekana kwa namna tofauti, namshukuru Mungu ile siku. Yaani namna tofauti. Na nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani. Nasema sasa inakuwaje hapa kwa sababu tumerudi. Mwili unapiga makelele. Hamna lolote lilofanyika. Mwili unapiga makelele. Bado naona bado nadhoofika. Mimi nikasali, sikunywa dawa. Nikanywa damu ya Yesu. Yaani dawa yangu nikaifanya damu ya Yesu. Nimeshadhamiria kama damu yako Yesu inafanya kazi, basi itaniokoa. Kama haifanyi kazi nitakufa. Ila naamini kwa damu ya Yesu. Ni imani yangu nimeiweka kwenye damu ya Yesu. Najua hii itaniponya. Basi nikalala. Nikaamka Jumamosi, ilikuwa Ijumaa, nikaamka Jumamosi. Hey, Jumamosi ndo kabisa. Inatuambia wewe, hey, Grace unakufa. Grace unakufa, Grace. Hey, kunywa dawa hata kidogo. Naona kunywa hata Panado basi. Mimi nasema nimeshazira. Rebos Cavalianta Riamande Engoske Paya. Hey Jesus. Utukufu kwako. Basi Jumapili, bado Jumamosi hali ni ngumu. Nakutana na watu nje, naenda kuchukua chakula, unafanyaje? Wananisalimia mimi, hawajui ninachoendelea ndani. Bado muda napiga damu ya Yesu. Haya, Jumapili kafika. Jumapili kafika, dada yangu akaguswa kunitumia ujumbe fulani hivi kwenye mtandao mahubiri. Hapo ilikuwa na yenyewe wakati nasikiliza nilikuwa nimeshapiga ile damu ya Yesu ambayo baba yangu amenipa. Na nishaweka imani yangu pale. Basi yule mtumishi alikuwa anaongea, anaongea, anahubiri, anaomba maombi, anaomba maombi. Basi nikajikuta ghafla nimechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Malaika wamekuja wakanihudumia, malaika wa operation. Wakaja wakanihudumia wazi wazi. Wakatoa vitu ambavyo havitakiwi kuwepo mwilini, wakaniingizia vitu vingine kwenye mwili. Nilijazwa na nguvu ya ajabu hadi ile ibada ilivyoisha. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao. Hadi ile ibada ikaisha, ninataka kulala usiku, niko natetemeka, nguvu za Mungu zime. Yaani nalala yani kama natetemeka, nalala, najaribu kulala. Naona kama naota. Naona niko kwenye anga la tofauti sijai kuingia maisha yangu yote. Nilivyoamka asubuhi ya Jumatatu, wapendwa, sio historia, ni uhalisia. Sijasikia hali ya kuumwa toka hiyo siku mpaka nakwambia leo. Mimi na hospitali tunaangaliana nje tu, tunasalimiana, hello, hello, napita, napita jamani, nje kwenu hapa. Hivyo. Nilichukia mauti. Nilichukia taabu. Nilichukia huzuni ninazopitia. Nilichukia shida kwenye hali ya kusema namtaka Yesu, sio hali ya kusema nijiue. Sasa hapo unafanya suluhisho gani? Kwamba dawa ya mauti ni mauti. Dawa ya mauti ni uzima. Uzima ni Yesu. Maana yeye ndiye kweli, yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Kupitia roho wake ambaye ndo roho wa uzima ambaye aliyetuachia hapa duniani ndo anatusaidia sisi. Lakini njia ni Yesu. Sasa sijui wewe unataka njia gani? Nataka nimekuadisia hii ujumbe wangu ukuinue. Kama mimi nimeweza, wewe ni nani? Mimi ukija kuniona katika macho yako ya damu ni kabinti tu kadogo dogo hivi. Kimbamba. Okay. Yeah, kwa namna yake. Ni mdogo tu wa kawaida. Sina jambo kubwa. Sina jambo kubwa unaweza kusema jamani hili jitu kubwa. Lakini kama mimi nimeweza, sembuse wewe hilo tatizo lako. Mimi mapafu nilionayo sasa hivi yanahema damu ya Yesu, yanahema uzima. Ndiyo yanayohema. Hayahemi chochote. Moyo wangu unadunda sasa hivi ninavyokuambia. Ni damu ya Yesu pure. Naongea kitu cha uhalisia nilichopitia na ninakushuhudia kitu ambacho nina uwezo wa kukushuhudia. Na ninaamini kupitia ushuhuda huu Mungu atakutana na wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nisiongee sana. Mimi nataka tu ujue mambo machache wakati tunaenda kuomba. Nataka ujue maneno machache. Mambo machache tu ambayo ndio yatakayokupa taswira mpaka tutafikia katika eneo ambalo unataka kufika. Soma Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Nao unasema, Where are you? Where are you? Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa Kiingereza naona ina sound vizuri sana. Kuna law of spirit of life, sheria ya roho wa uzima, na kuna sheria law of sin and death. Roho, kuna sheria ya roho ya mauti na dhambi. Hizo sheria zipo. Naomba unisikize kwa makini. Hizo ni sheria gani? Nikisema tafsiri ya kawaida, kabla sijaelezea, hapa katika serikali yetu hii ya Tanzania tuna sheria ambazo tumewekewa. Sheria zinatuguide, zinatuongoza namna ambayo itatusaidia jamii kuishi katika amani, katika upendo, katika utulivu, katika haki. Kwa hiyo zipo katika kutuongoza, unajua Zipo katika kulinda jamii, kulinda watu pia, kulinda pia nini, kundi mahususi katika jamii pia zipo. Zipo mbalimbali, ziko kila eneo. Lakini zote ni kwa nia njema. Lakini katikati hapo hapo hata waganga wana sheria zao na wachawi. Lakini hatuwezi tukasema wao wana nia njema, niseme ukweli. Ila wana sheria zao. Sheria za mganga, sheria za mchawi, wana sheria zao. Ukienda ndivyo sivyo, mambo yafanyiki. Lakini lengo lao ni nini? Ni kuleta umauti. Sawa. Sasa ni hivyo hivyo kiroho, kuna sheria za uzima. Lazima uzijue sheria ya huyu roho wa uzima awe dhahiri kwako, akuweke huru. Mstari wa Biblia, imeniacha huru. Sheria iliyo katika Yesu Kristo imeniacha huru mimi, mbali na sheria za dhambi. Kuna dhambi zinakusumbua, huwezi acha, ufanyeje? Huzipendi, ni shida, ni shida. Wengine tumeacha kwa neema, tumeacha kwa viboko. Sasa wewe isije kufikia huko mbali, wakati neno liko hapa. Tupo kama sisi tumepita ili tuweze kuwafungua wengine. Kwa hiyo lazima uzijue hizi sheria, la sivyo unajidanganya, mtu wa Mungu. Utahangaika makanisa, utabaki hapo hapo. Lazima uzijue sheria. Namaliza sasa hivi tuweze kuomba. Haya maombi ni ya muhimu sana kwako. Hizi sheria za uzima ni zipi? Twende Warumi hiyo hiyo sura ya 8 hiyo hiyo mstari wa 10 tutasoma mpaka wa 13. Unisikilize kwa makini sana. Mstari wa 10 unasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Kristo akiwa ndani yetu, mwili wetu umekufa kwa habari ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mstari wa 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu, roho wa yeye Yesu, roho wa Mungu ambaye ni Yesu, aliyemfufua katika wafu anakaa ndani yenu. Yule roho ambaye Yesu alituachia wakati anapaa yuko ndani yetu. Aliyemfufua Kristo aliye ndani, aliyemfufua anakaa ndani yenu. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo huyu roho aliyeko ndani yetu ndiyo anatenda kazi. Sasa kuna sheria ili uweze kufanya kazi na huyo roho ndani yetu, ili apate kuuishwa, atende kazi, aachilie huo uzima. Lazima kuna vitu uvifuatilie, vitu uvitende, sheria uzitende, ili huyu roho wa uzima akuweke huru. Lakini kumbuka huyu roho lazima awe ndani yako. Kwa hiyo jambo moja ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye kupitia roho wake ambaye atakaa ndani yako ndio ataweza kusababisha ili jambo liwe dhahiri. La sivyo utakuwa unapiga danadana. Hilo la kwanza. Naendelea, bado sijagusa, bado sijasema hizo sheria. Mstari wa 12 nasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili. Si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Sheria ya kwanza. Sheria ya kwanza. Umeona? Ametaja hapa vitu vizuri sana. Kwamba nini uzima, huyu roho, sio nini. Mwisho wa siku anasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni. Kwa wewe una deni. Kama unaona uzima bado, unajua kuna sehemu una deni. Kuna sehemu uzima hujafika kwenye familia, kwenye biashara, kwenye kazi ya mikono yako. Kwenye nini, afya, kwenye huduma, kwenye roho yako wewe mwenyewe ambao unavyomtafuta Yesu. Ujue kuna mahali kwenye ndoa, yani ujue kuna mahali wewe ni mdeni. Kitu cha kwanza, sheria ya kwanza, lazima tujue si wa mwili, tuishi kama kufuata mambo ya mwili. Umeona? Kwa maana sheria ya kwanza hiyo, kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Kwa hiyo inamaanisha umauti sisi ndo tunaochagua. Umenielewa? Kumbuka Yesu ndo anafungua mauti, anafungua ya kuzimu. Sisi hatutakiwi tuwe na mauti maishani mwetu, ila adui anatutumia sisi wenyewe ambao tumekabidhiwa mamlaka hizo funguo, ndo anachukua hizo funguo, anafungua huko kwenye maisha yetu kupitia sisi. Umauti unaingia maishani mwetu. Sawa? Mlango wa nini? Hofu. Haya. Kumbuka mimi niliweza kusimama bila hofu ya kufa. Huwezi ukasema huna hofu ya kufa. Sawa?
Kama hauna roho uzima ndani yako, utakuwa unajidanganya na unajichimbia kaburi mwenyewe. Lazima roho wa uzima awe ndani yako, uwe na huo ujasiri unaosema kwamba unaweza ukakabiliana na kumface huyo mauti, roho ya mauti. Kwa hiyo na kuasa siku ya leo, sheria ya kwanza, lazima tuache mambo kufuata mambo ya mwili, la sivyo sisi wenyewe ndo tunataka kufa, sisi ndo wenyewe tunataka mauti kutokana na mienendo yetu, dhambi zetu, jinsi tunavyoishi, hizo ndo zinazotupelekea kuifuata kifo, kufuata mauti. Na yeye akiweka mitego yake tu, hizo kamba, hofu inakuzunguka, anakuingia kirahisi. Umekwisha. Haya, cha pili, nisiongee sana, tunamaliza sasa hivi. Mstari wa 13 huo anasema, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tunatakiwa tuenende kwa nini? Kwa Roho. Roho huyu wa uzima, huyu Roho huyu Mtakatifu anayesema kwamba tuyaache mambo ya mwili, tutubu, tugeuke, tudhamirie kuyaacha. Mimi muda huo nyinyi yani hamwezi mkaelewa, hamwezi kuelewa. Muda huo nilikuwa namtafuta Mungu kama sina akili nzuri. Siwezi nikasema kwamba nilikuwa mkamilifu, lakini hatua ambazo nilizipiga za kuacha uovu nilizipiga na zilikuwa zinaonekana. Sikumficha mimi Yesu wangu, sikumficha. Sawa. Kwa hiyo lazima tufike hali ya toba ili huyu roho wa uzima atawale. Hizo sheria mbili, cha kwanza tukubali kuacha mambo ya mwili, cha pili tukubali kuongozwa na Roho. Ndo namna hii haya mambo yataweza kudhihirika kwenye maisha yetu. Lakini kama hatutoacha dhambi, kama hatutoacha mambo ya ajabu ajabu, kutokana na namna dunia inavyotaka sisi tuenende, ndugu yangu, mauti iko hapo for the longest. Ukisoma Ufunuo sura ya 5, zile roho saba zilizo katika dunia, zile roho saba, roho moja pale kati ya zile roho saba ni roho wa uzima. Ni roho wa uzima. Kwa hiyo duniani hapa kuna roho wa uzima. Ngoja nikwambie. Wale maadui, achana hiyo story yangu ya zamani. Hii juzi kati waliokuja kuni attack, walikuja tena kuni attack, achana nao vichawi. Mauti ilikuja tena, walikuja kunitisha, nimekwambia hapo mwanzo. Walikuja kunitisha na kifo. Nikamwambia nyinyi ni wakale na nyinyi ni wadogo sana. Na hao waliokuja sasa hivi ni mijitu, sio vichawi, ni mijitu. Imedhamiria kuniua, lakini nitawa surprise. Sema, sijiambie, naomba useme na mimi. Nitawa surprise maadui zangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema, nimepewa nguvu na Roho Mtakatifu kuwafelisha maadui zangu. Natamani kusema disappointment, sijui kama unajua disappointment kwa Kiswahili, lakini God has given me energy to disappoint my enemies. Kwa namna yote, kona yote itakao kuja, I will disappoint them. I will disappoint them one by one. Erabakoshi atarabakataya. Aibu itawashuka. Keleto skampaiga. Huo ndo moyo nataka uwe nao, na yule anayenisikiliza, nataka uwe na moyo huo. Huwezi ukashinda kwa namna ya kukaa wewe mnyonge. Hapana.
Najua taabu zimekuzunguka. Rabashoto paramantai. Najua shida zimekuzunguka. Ekaladosh. Lakini nataka ujue kwamba huwezi ukashinda hiyo roho bila kuwa na roho ya uzima ndani yako. Na huo ujasiri huwezi ukaupata hivi hivi bila kumpokea Yesu kwanza. Hiyo ndo stage ya kwanza, alafu tuingie kwenye hayo maombi. Kwa hiyo kama umeona pia maisha yako yalikuwa ya kusuasua, maisha yako yalikuwa ni kufuata ya mwili, naomba urudie pia hii sala, maana sidhani kama inaweza ikafanya kazi. Kama unajua hizi sheria zilikuwa mbali na wewe, haumfuati Roho Mtakatifu, haufuati mienendo ya Roho Mtakatifu, bado kwenye dhambi unasuasua, bado kuna zinaa huko unaonja, bado kuiba bado unaonja, bado kwenye huko unaonja, kila kitu wewe unaonja. Alafu bado eti unataka, nakwambia utakanyaga mafuta ya kila aina dunia hii. Utakanyaga hadi nini, michanga yote utakanyaga. Utatoa sadaka za aina zote. Hiyo mauti haiwezi kutoka. Inashindwa na uzima. Hiyo inashindwa na uzima. Kwa hiyo naomba useme maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, asante. Asante kwa kunipa neema siku ya leo. Ninakabidhi maisha yangu kwako. Nakabidhi roho yangu kwako. Ninakabidhi nafsi yangu kwako. Ninakabidhi mwili wangu kwako. Ninaomba wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri kwa moyo wangu kwamba wewe ulikufa na ukafufuka katika wafu na umepaa juu mbinguni kwa ajili yangu. Ninakiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninatubu. Ninaomba rehema kwa dhambi nilizofanya, kwa makosa niliyofanya, kwa uovu nilioufanya, kwa namna moja ama nyingine, kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, naomba unisamehe, unisafishe dhambi zangu, maovu yangu kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, nitakase maisha yangu, roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu kwa damu ya Yesu. Naye mimi nitakuwa safi, nitakuwa mweupe kuliko theluji, nitakuwa safi. Baba, asante kwa kuwa umenisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu mimi kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nimechagua kufuata uzima, na uzima ni Yesu. Hivyo kuanzia leo nitamfuata Yesu na maelekezo yake na sheria zake. Nitamfuata Kristo mpaka siku utakaonichukua. Baba, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunirudi, maana mwana umpendaye baba yake humrudi. Hivyo Baba, asante kwa kunirudi, asante kwa kunipenda. Ninakushukuru. Ninaomba uniombee moyo safi utakao kupendeza wewe siku zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Wewe uliyokubali kufuatisha maombi haya, wewe umebarikiwa. Wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu umekubali kumpokea Yesu ndani yako. Ni wale waliompokea Yesu ndani yao ndio waliopewa uzima. Kwa hiyo, hiyo ni hatua ya kwanza kuonyesha kwamba una uzima ndani yako. Roho wa uzima ameingia ndani yako. Haleluya, haleluya. Ameingia kwenye maisha yako.
Ameingia kwenye biashara, kwenye hali yoyote, vyote ambavyo vinahusika na wewe, ameingia huyo roho wa uzima. Sasa tunachoenda kufanya, tunaenda kumuuisha yule roho aliyeko ndani yetu katika Yesu Kristo. Haleluya. Kwa maombi haya nataka nishirikiane na wewe. Kwa hiyo huko uliko omba. Nimekuambia hatuishindi hii roho kwa lele mama, lazima usimame. Kumbuka, uoga na hofu ndio mlango utakao kufungulia wewe adui aendelee kukutesa, na ndio mlango wa mauti. Kitu kitakacho kukupa wewe qualifications, kukupa vigezo vya kupata uzima huu ni kupata roho wa uzima ambaye umeshampokea hapo. Kwa hiyo nataka imani yako inuke. Baada ya maombi haya ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Umthibitishe huyu Mungu wangu. Nenda hospitalini. Nenda hospitalini. Kama huwezi kunyanyuka, nyanyuka. Kama huwezi kufanya vitu fulani, vifanye. Baada ya maombi fanya na uje kumshuhudia Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nataka tuombe. Nataka utamke haya maneno. Tuingie kwenye ile anga la uzima. Afu mwishoni nitakuombea. Ila lazima uwe na ndimi za uzima. Ukiwa unaongea tu hivi uzima, lakini ndani yako hauamini, tunafanya kazi bure. Tunafanya kazi bure. Lazima tufikie kwenye imani ambayo wakina Petro alisema, tutazame sisi, tulicho nacho ndicho tukupacho. Walichokuwa nacho ni jina la Yesu. Amini jina la Yesu siku ya leo. Ndilo linafungua anga hilo. Kwa hiyo muamini Yesu, amini na jina lake, amini na neno lake, amini na damu yake, amini na Roho yake Mtakatifu, amini na nguvu zake za Roho Mtakatifu. Amini. Ya imani tu ndogo naitaka sikia leo. Kwa hiyo wale waliokuja kunishambulia mimi niliwashinda kwa sababu Yesu alishanitoa hapo. Kwa hiyo naweza nikawakabili, nikakutana na hiyo roho, nikamwambia tokeni hapa, nyinyi sio sehemu yangu, mimi nilishatoka kwenu, nina roho wa uzima sasa. Roho ya mauti haiko, haina nafasi kwenye maisha yangu. Haya ndio maneno nataka tutamke siku ya leo. Tunaifukuza hiyo roho ya mauti, tunaingiza roho ya uzima. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwana wako, kisimama mahali palipobomoka, maana umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na roho zote za yule adui mwovu, na hakuna ambacho ataweza kunidhuru. Baba, ninajia hiyo roho ya mauti iliyo inanizunguka kwenye maisha yangu. Inazunguka kwenye familia yangu, inazunguka kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, inazunguka kwenye kazi yangu, kazi ya mikono yangu, kwenye familia, kwenye ndoa yangu. Ninatamka katika jina la Yesu, roho ya mauti toka, toka kwenye maisha yangu sasa. Hauna nafasi, mimi sio wako, ile eneo sio lako, ninakukataa kwa nguvu zote. Mimi sina umauti, umauti hauko ndani yangu. Mimi ni wa Kristo, mimi nina uzima, uzima unatawala ndani yangu, uzima unashinda roho ya mauti. Kuanzia sasa, roho ya mauti toka, achia kazi yangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia afya yangu sasa. Sasa omba, omba hapo ulipo, omba hapo ulipo. Rabosa pakaya kataya Tamka hayo maneno niliyokuambia. Hayo maneno ndio yanainua imani yako, yanamuogopesha adui. Rabakosha taramande ribato ramprodokoskampa igadebashi. Hayo maneno ndio yanamuogopesha adui. Hayo ndio yanayomo, yeye ndio anayekimbia. Hofu haiji kwako tena. Leko rapai bramapai gorobosa ramotampai garash rikateleposia bakaya shatarabakosia bakataria ropotoria bakataria. Hama kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka kwa yule aliyoko ndani yangu. Rabokoshata reposkapayakataya mekumbreida repetelepasaya rumatapaigodosh le marebeketele mante le rapasco paigalabaya rindayo ribaya bakaya shetarikatariamande vebranuske beinta ile dush ile dush ile dush ile dush ile dush meropaikose marepataliko malena nanakayakataya rempaikatasos meskapayakatos mekatokopopopaya rakatarosa mekopaiga sheterataya kosia shatarabakasaya. Mwana wa Mungu, ingia katika hilo anga la uzima kwa nguvu zote, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ingia, kataa roho ya mauti, kataa ropo kwa ya batara meskopayekotoromande veshana kaya katara sama papa ya kotaya. Sisi wana wa nuru tunatawala kwa nguvu. Meropo ya katara mesopaigodosh mena ya karabako shatarapa samaikerebai medinosia mekonosia mekonosia ekrenosia bakaya arabashatarabateri mando saramantoska bayagadaya. Sijui ni nani amechoka hali yake, sijui ni nani hofu imemzunguka, sijui ni nani siku ya leo ananisikiliza, tabu imemzunguka, ana huzuni, haoni nuru, haoni, giza limemzunguka. Elikombrade kasia, naongea na roho yako, naongea na roho yako sasa. Simama, inuka, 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 inuka. Roho wa uzima aliyeko ndani yako ajidhihirishe sasa. Roho wa uzima aliyeko ndani yako ajidhihirishe sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Raboko shatarabande sakatarabaka. Simama, inuka, simama, inuka, simama, inuka. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, simama, inuka. Sobaramanosha rempaiga dabasko mikanoska payakataya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, simama, inuka, simama, inuka. Yule wa ndani, naongea na yule wa ndani, naongea na yule wa ndani unayenisikia, hii sauti ni sauti ya mamlaka. Naongea na wewe, roho, roho ile yuko ndani yake, huyu anayenisikiliza, simama, inuka, simama, inuka, simama, inuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ekrenoske belinanto meskanai kombreida lisarabakota yakosia. Malaika wa Bwana, malaika wanaohusika kwenye anga la uzima, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, wapite, wafike katika nyumba yako, wafike hapo ulipo kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, wafike hapo ulipo njiani, wafike hapo wakuhudumie. Ratosia nantelebokosha taigarabataya. Kwa chochote unachojisikia usijizuie, usijizuie. Ukisikia kunena, ukisikia kulia lia, ukisikia kutetemeka tetemeka, ukisikia namna sauti inakwambia nyanyuka kufanya kitu ambacho hukuweza kufanya, fanya. Uwepo wa Mungu umetanda katikati yetu. Arabakashatarabataya. Ndani ya uwepo wa Mungu hakuna ambacho hakiwezekaniki kufanyika. Ndani ya uwepo na utukufu wa Mungu ndiko matendo makuu ya Mungu yanafanyika. Katika utukufu wake ndipo nguvu zake zinajidhihirisha, nguvu zake za kweli. Ndipo hapo nuru yake inajidhihirisha, ndipo uzuri na mng'ao wake unajidhihirisha, ndipo Roho wa uzima anatembea ndani ya uwepo na utukufu wa Mungu. Mwana wa Mungu, usijizuie. Rabukoshitarabataya. Pigana na hizo sauti zinazokuambia hautoweza kufanya vitu, kwamba wewe utakufa.
Pigana. Madaktari wamesema wanayotaka kusema, lakini Mungu anasema nini juu ya maisha yako? Rados kapalabaya kataya. Fika mahali kataa umauti. Korampaigedebasha lambradokoshia. Kuanzia leo, sema kuanzia leo ninakataa mauti juu yangu, ninakataa mauti juu yangu. Mimi sio wakufa, mimi vitu vyangu havifi, biashara zangu hazifi, kazi yangu haifi, mali zangu hazipotei, huduma yangu haifi, roho yangu haifi, nafsi yangu haifi, haichukuliwi. Familia yangu haiishi, maana watu wanakufa na wanaishi ndani ya familia. Magonjwa ya kurithishana, mikosi, mauti leo ni mwisho. Leo ni kikomo chako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba dakika chache, dakika chache, dakika tatu. Rabokosia kataya rempaigodos kapalianane ramantos kabayagadasha rados kapayagadaya. Roho Mtakatifu, pita, pita kwa watoto wako, pita kwenye maisha yako, pita kwa yeye anayenisikiliza, pita, hudumia malaika zako wapite, wenye uwezo na nguvu zako wapite, malaika waliobeba uzima wako, waliobeba uzima wako. Barabakosha ramatoska bayagataya leto ramayagadesh rinananagaya poromantoska bayagadesh nimabrarigos vreniketelekande ramayagadash repetelepeterebetaya sopai kaskataya. Tunavunja nguzo zote za mauti, madhabahu zote zilizonyanyuka kuleta umauti kwetu. Wamerusha majini, wamerusha roho chafu ili sisi tupate mauti, ili sisi tufe. Vitu vyetu vife, kazi zetu vife, tusiwe na raha, tusifurahie wokovu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaangusha siku ya leo nguzo zote, madhabahu zote kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu zinaanguka sasa, hazitoinuka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabokoshatarabatarебakaya, anza kuomba, anza kuomba. Rebokoshiataramante ramantobayamande liparomontaliabalabaya rapayako shataramantos kabayagadesh ribepempeidabaya rampaigosko balimanto rana kayakataya. Mwana wa Mungu, simama kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako, angusha, angusha hizo ngome zote, angusha hizo zilizoinuka, angusha hizo nguzo, roho zote, majitu yaliyokaa juu ya maisha yangu kuleta umauti, mimi nipate taabu. Mimi sio wa taabu, mimi ni mtoto wa Mungu, ninaishi kwa raha hapa, naishi kwa amani, naishi kwa afya, naishi kwa upendo, naishi kwa mafanikio, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rebokoskataya remanteledi letermandoloso tariamande rampaigadabasho tormande ripampolibosi abakaya reteribakasaya serimendelebate rempaidebeshetelemande litaranta likaruko meshopa mama mama radekashito maprodukuskubande meskapaya bababaya. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Asante kwa ajili ya watoto wako siku ya leo. Mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Baba, siku ya leo naomba uokoe maisha ya watoto hawa, watoto wako. Leo wamechagua kukuamini wewe, iwe isiwe. Ninakuamini Mungu wa baba yangu, uliyeniponya, uliyenipa uzima, ambaye amekuwa Mungu wangu, ambaye atakuwa Mungu wa hawa wanaonisikiliza. Jinsi ulivyonionekania mimi, basi waonekanie na watoto wako siku ya leo. Pale walipo, naachilia roho wa uzima, naachilia roho wa uzima, naachilia roho wa uzima kwenye mishipa, Mifupa, damu na nyama. Naachilia roho wa uzima. Naachilia roho wa uzima kwenye roho, nafsi na mwili. Naachilia roho wa uzima. Naachilia roho wa uzima kutoka utosini mpaka unyayoni. Sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho yule yule wa kweli aliyetupa maarifa haya akafunua ili sisi tupate ufunguo wa maisha, tupate kukombolewa, basi ni roho yule yule wa uzima atendaye makuu. Naomba utende makuu makubwa kwa watoto wako siku ya leo. Asante kwa malaika ulionipa niweze kuwaachilia kwenye maisha yao, wakapate kutenda kazi ili neno juu ya maisha yao. Asante kwa malaika waliowazunguka huyu msikilizaji anayenisikiliza. Kuna malaika wamekuzunguka hapo ulipo, special kwenye huduma hii, wanaachilia uzima, uzima, uzima. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru sana kwa niaba yao, na mimi binafsi nakushukuru, nakushukuru. Asante. Roho ya uzima anaenda kubadilisha historia ya maisha yao, anaenda kubadilisha yote ili wewe upate kutukuzwa. Umesema wewe utajidhihirisha na nguvu zako ili tujue wewe ni Mungu wetu. Hakika kabla hata hujatenda tunajua wewe ni Mungu wetu. Hatuna doubt na wewe, hatuna mashaka na wewe. Asante kwa roho uzima aliyepita kwenye maisha ya huyu mtu anayenisikiliza, aliyepita kwenye familia, kwa watoto, kwenye biashara, kwenye kazi. Amepita kwenye ndoa, kapita kwenye huduma, kapita kwenye maisha ya kibinafsi mtu. Baba, umepita kote na mengine ambayo sijayataja. Umepita kote, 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 kote. Wakumbuke watoto wako. Wakumbuke watoto wako. Ninatamka na kutabiri kwamba kuanzia sasa wewe ni mzima. Uzima uko ndani yako. Na chochote utakachokifanya kitakuwa na uzima ndani yake. Kitamtukuza Yesu. Na wewe utamtukuza Yesu. Ninatamka na kutabiri, hautotembea ndani ya mauti tena, bali utatembea katika yeye ambaye yeye ni uzima. Utatembea kwenye njia, kweli na uzima ambao ni Kristo. Ninatamka kwamba wewe hutayafuata ya mwilini tena, bali utayafuata ya roho, maana sisi ni wana wake. Asante kwa nguvu na uweza wako. Asante kwa utukufu unaotuzunguka. Asante kwa uwepo wako ulio pamoja nasi. Asante Baba kwa malaika waliokuwepo kati yetu katika ibada hii kutuhudumia. Tunakushukuru. Utukufu na wewe milele hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Amina. Mungu.
Mpaka umefika hapa, najua ni uwezo wa Mungu tu, na utapata thawabu yake, utapata thawabu yake. Kwa hiyo nataka ndimi zako kuanzia sasa ziongee uzima. Kuwa na imani na yule, kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Nina uhakika katika hiyo barabara nilikutana na Mungu, nilikutana na Yesu live. Na wewe utakutana naye siku ya leo. Ukiamini. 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 Amina. Sijui uko wapi au unatokea wapi, lakini kama uko unaamini, naomba upunge mkono wako. Mungu ndo anakuona, najua sikuoni, lakini Mungu anakuona. Punga mkono kama unamwamini Yesu. Kama unamwamini, punga mkono. Kama kuna vigelegele piga, maana ametenda, maana ametenda, amefanya, amefanya tayari. Punga mkono wako, mshangilie Bwana. Ukiweza kumpa sifa, mpe sifa. Rabakosi ya taremante. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kutuokoa. Asante kwa kutuhamisha kwenye hali ya mauti ukatupeleka uzimani. Asante kwa upendo wako. Tunakushukuru, sifa zote tunakurudishia wewe, ustahilie, unayetupa pumziko, unayetupa huru ya kweli na huru ya milele. Asante kwa uzima wa milele, katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo mimi nikikaa hapa kwenye huu uwepo wa Mungu na utukufu uliotuzunguka hapa, siwezi kumaliza, nitaendelea, lakini mimi naomba nikuache hapo. Kuache hapo. Kuache hapo. Kuna vipo vingi nitaelezea nikifundisha tena kuhusu uzima, vitu vingi ambavyo hatujaongea sana leo. Kwa hiyo nikushukuru wewe uliweza kusikiliza toka mwanzo mpaka mwisho. Lidake hilo neno kama mimi nilivyodaka neno la baba yangu aliloniambia kwamba damu ya Yesu inaponya. Nikachukua zile damu, zile juisi ambazo ni kama damu ya Yesu, nikalidaka lile neno, nikaenda nalo, nikalitendea kazi. Kwa hiyo imani inaenda na matendo. Sawa? Imani imekufa kama haina matendo. Kwa hiyo ili usiweze kuisababisha imani yako ife na ukamlalamikia Yesu kwamba hayupo, naomba uanze kupiga hatua ya imani yako sasa. Namuona yule, kuna video niliposti ya mwanamke alikuwa hatembei toka 2009. Huwezi amini, alifika pale kanisani akielezea story yake ni kwamba madaktari walimwambia kwamba mama, wewe basi tena. Yaani ndugu zake waliambiwa waandae msiba. Ndugu zake waliambiwa waandae msiba. Ila yule mama alivyotoka pale akasema, alimwambia mwanae kwamba hiyo habari ni habari ya dokta, ila Mungu anasemaje? Naomba nipelekeni kwa watumishi wa Mungu, najua Mungu ataniponya. Ona Mungu alichomfanyia. Alikuwa hawezi kutembea, hawezi kupiga hatua, alikuwa na ganzi. Sasa hivi ninavyokuambia, hadi familia yake haiamini. Mtoto wake yuko kipindi fulani hapa, kwa hiyo hadi amekuja kusali kwetu. Mungu anatenda, yuko dhahiri, ila makanisa ambayo Mungu wa kweli yupo. Siongee sana. Neno langu lilikuwa tu haliongei makanisa, lakini lengo langu ni kuinua imani yako. Lazima uthubutu, lazima uthubutu. Kwa hiyo na kutakia siku njema, na kutakia muda mwema wa kuweza kutendea imani hiyo ya kutendea kazi imani yako. Inaweza ikawa imani kwa namna nyingi tofauti. Kwa hiyo ni vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Utakachosikia ufanye, fanya. Utakachosikia uende mahali fulani, nenda. Umeambiwa upime, pima. Ukiambiwa nyanyuka, nyanyuka. Ukiambiwa nenda kwa mtumishi fulani, nenda. Kwa hiyo hivyo. Mungu akubariki, nikutakie siku njema.
Chenye baraka. Shalom.